Nikutoa hapa kwa one term. Wanasikia wengine wanasema one term bado iko na tuko strong. Nataka kumwambia watu hivi, si lazima tukue watu wengi because watu wengi tukikuwa hapa hapa tu mahali naongea hapa, watu wengi kazi ni ngumu hapo. Mtu atakuja na mahindi yake na at long last tutakosana. Wacha tupatane huko mbele. Watu watutamkaeni wengi huko, lakini 2020 jua bado tumebaki na one week, one year. One year tukibaki naye ndugu yangu hapo ndiye mlima. Umejua hii one term nimemaliza naye tena one year. Sasa watu wanafaa hata wanifanyie celebration hapa because hii one term tumesukuma. The whole of 25 2025 ni one term. Sasa nimebaki tu na 2 weeks. Nimalize. Sasa 2026 hapo najua hii watu wa two term akina Kinywele Sauce watakuja tu pekee because wataona sasa penalty iko na tukiscore Ruto anaenda nyumbani. Huyu jamaa anaenda nyumbani. Sasa hapo nimemaliza naye. Wacha niingie gavana Nairobi. Mr. Speaker, naona watu wanaongea sana. Wengine wanakuja wanasema James Gakuya. Wengine wanasema huyu Agnes Kagure. Wengine pia wanakuja na Moses Kuria. Wengine pia wanakuja na Ladwa. Umejua mwana hata dem kama wewe ni msupu. Kuna wanaume wanakuja mpaka ule anakuja tuna nguo moja. Bali yeye pia anataka tu mwambie sasa tuma fare. Mali yake yani amekutumia 50 bob na anapiga simu mara 10. Hiyo ndio akina James Gakuya. Sasa Mr. Speaker, mtu alitoka hapa anasema Gakuya anaweza kuwa governor ya Nairobi. What is the role of MP? Anafanyanga oversight hapo kweli kusema tu kweli?
Tuambie, tuambie.
Kusema tu kweli, nani ameshaona Gakuya akiongea? Wacha tu Ken huyu jamaa tuongee juu yake leo hii. Unataka tujue watu one by one. Saa hii wewe vile umekaa hapo. 20 saa hii Gakuya saa hii 2017 hata 2027 atapata sasa ako na 15 years. Wewe toa 15 years kwa mwaka yako utabaki na ngapi? Mtu kama mimi naenda nikibaki na nabaki na 15 years. It means huyu jamaa alianza kuingia parliament kama niko na 15 years na hajawahi ongea. Hajawahi ongea kwani? Na hata huyo mtu ukimpigia kura aende aombe huko aende huko US kuomba usaidizi ataongea Kikuyu? Kwani kuna mzungu anasikia Kikuyu? Hakuna. Huyu jamaa anaenda nyumbani. Second to that, huyu jamaa alikuwa land grabber. Land grabber huyu ni mwizi. Tu tena sasa hivi tunatoa mwizi, tuweke mwizi tena. Iya wapi? Hapana. Hapana ndugu yangu, huyu anaenda nyumbani. Or else ameendeni huko Dandora mahali chafu huko. Kama unataka kujua huyu jamaa hafanyi kazi, kuna shule nyingine hapa inaitwa Tom Mboya. Nani najua hiyo shule? Tukitoka tulienda game huko. Uliona huko inakaaje? Tunauliza na kwani MP ni nani hapa? MP aongee kwa parliament, kazi pia fanyi. Alafu wewe nikuulize swali moja. Umepata Gakuya kwa debe. Huyu Gakuya moja tu ndugu yangu. Umepata kwa debe. Debe A ni Gakuya, karatasi A. Ya B ni huyu mama anaitwa aje? Gakure. Alafu upate B ni Gakure. Upate C ni Sakaja. Alafu D unapata kijana Ansa Mumandawei, daktari, lawyer. Huyo mtu anakupigania. Hata we mwenyewe bibi akikuacha na una lawyer, ndiye Babu Owino atakusaidia bure.
Bibi arudi.
Bibi arudi because babu anajali maisha yako. Unaona? Wengine wanasema ati maandamano, maandamano iko kwa katiba. Umejua hujui hata vile Kenya ilipata independent. Maandamano ilikuwa hapo. Unasema maandamano. Na hata wewe unafanya maandamano kwa nyumba yako ukinyima bwana yako. Hati maandamano. Najua hiyo bila hiyo maandamano kuna vitu zingine hawezi ona. Sasa upite tu babu. Upite tu babu. Yaani uende Gakuya. Upe Kagure, Sakaja, alafu kwa watu wote. Hati wewe mwenyewe unasema mimi wacha nipigie Gakuya, haki kichwa yako imeruka kusema tu kweli. Utaki changes. This time round, wacha nikimaliza sema hivi. Wanasemanga ukabila. Wanasemanga this time round watu kutoka mlima. Tunasema na nyinyi one time. Walikuwa nasema ati babu ni mzuri. Wanasemanga hivyo kweli ama si kweli? Babu ako kwa debe. Babu ako kwa debe. Tunataka kujua kweli kama kuna ukabila. Babu ako kwa debe. Na tumetoa ule Jaluo amesoma. Usikuje useme babu hajasoma, amesoma. Na kama ukiona hajasoma, leta mtihani na yeye na Gakuya watu wawili. Leta mtihani leo hii, leo hii.
Yeye na Gakuya. Niko na hakika Gakuya ukipea na babu kila kitu. Hii mambo ya kitanda ndio sijui, lakini kulingana na weight ya babu, babu bado ako sawa because yako na miana. Mwanaume kamili anafaa kuwa na 70 kama ikienda saa. Sasa Gakuya, ndugu yangu, hata uchukue nini, babu ako smart hapo. Ako smart. Hata ulete mtihani vile wanasema. Hati yo babu leteni mtihani, hata ile ya class 7. Chukua ya Gakuya, Gakuya pea ya class 7 na babu pea ya form 4. Na mwalimu anafanya na marking baada ya kwe tu moja. Ama chukua ya Gakuya ikuwe na A B C D na ya babu ikuwe tu plain. Nani atachapa mwenzake? Ama uweke babu ndani ya jela 1 year na Gakuya asome 1 year na babu atoke jela na akuje. Mtu kama huyo genius US wanamtamani, alafu anataka kunyima kura yao ya kweli yako, hata mbinguni hautaona. Nasema hivi, watu wa Nairobi, Mungu ameona maombi, Mungu ameona umeteseka sana. Mr. Speaker, hapa nini, ukiangalia vile Nairobi inakaa, nasema hivi, nanyenyekea mbele yenu, naomba wamama hao wanaume stress sana, wamama chukueni kura, lakini ukifika pale kwa debe, huyo babu unasikianga anakuanga kijana amenyoa chini hivi kama hii yangu, na ni kijana brown kuliko kila mtu hapo. Ukiona ule kijana brown handsome, iwekea tiki hapo ta na urudi kae kwa nyumba yako. Kura tutalinda. Ukweli ama si kweli? Ni ukweli. Makofi kwa hiyo maneno. Hivyo sawa, babu, babu siku zote. Asante Mr. Speaker.